Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Ndugu zangu, kuna mambo ya msingi na muhimu natamani tuzungumze kwa maslahi mapana ya taifa hili. Kaka zangu mliokaa huko, naomba mnisikilize kwa umakini, kwa sababu ninaamini mambo haya yana mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa letu. Na juzi nilimsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kaka yangu, naomba nimuite kaka yangu Tundu Antipas Lissu akiwa mkoani Singida, alikuwa anawashauri wananchi wa Singida akiwaambia kwamba acheni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na mkinyime kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimeleta umaskini. CCM oye! Nilivyosikia nilisikitika sana. Nikasema nikipata nafasi ya kufika pale Sumve nitakwenda kuongea na vijana wa Sumve na wananchi wa Sumve, mama zangu na baba zangu wa Sumve waweze kujua kama haya wanayosema ni ya kweli au ni ya uongo. CCM oye! Ndugu zangu, Dr. Samia Hassan Suluhu, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingia madarakani Machi 2021. Aliingia kwenye uongozi mwaka 2021. Tangu mwaka 2021 tunavyozungumza mpaka sasa, ukiangalia wilaya yetu ya Kwimba ni mambo mengi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya na ambayo ninaamini sisi wote kwa pamoja tukiwa tumuunge mkono. CCM oye! Tukianza upande wa shule za awali, mwaka 2021 Januari hapa Kwimba kulikuwa na madarasa ya awali 155. Lakini hapa Kwimba kufika Disemba 2023 madarasa ya awali yapo 161. Lakini ukienda shule za msingi 2021 Januari hapa Kwimba kulikuwa na madarasa 1232. Lakini mpaka kufika Disemba 2023 serikali inayoongozwa na Dr. Samia, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa Kwimba imejenga madarasa mpaka 1271. CCM oye! Ukienda upande wa sekondari, sekondari hapa Kwimba mwaka 2021 Januari kulikuwa na vyumba vya madarasa 366. Leo tunavyozungumza mpaka kufika Disemba 2023 serikali inayoongozwa na Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imejenga madarasa mpaka kufikia madarasa 661. CCM oye! Ndugu zangu, tunazo sababu za msingi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi inayofanyika Kwimba inaonekana. Uongo kweli? Mwisho kabisa, nina imani katika hadhara hii kuna ndugu zangu wa Kristo wako hapa. Naomba ninukuu kidogo mstari wa Biblia na mkipata nafasi muende mkasome. Ukisoma Biblia Takatifu kitabu cha Warumi 13 kimesema wazi, mamlaka yote yaliyoko duniani yamewekwa na nani? Mamlaka yote yaliyoko duniani yamewekwa na nani? Mamlaka yote yaliyoko duniani yamewekwa na Mungu na yaheshimiwe. CCM oye! Tuwaombe ndugu zetu wa vyama vya upinzani, kama wana ajenda, wana hoja za msingi, Dr. Samia ni mama msikivu, mwelevu na mchapakazi na anawasikiliza watu wote. Ni bora wakaenda wakajieleza ili Mheshimiwa Rais achukue ajenda zao aweze kuzifanyia kazi. Lakini watu wanaanza kupuuza, wanaanza kumkebei, wanaanza kumzodoa Mheshimiwa Rais bila kuwa na hoja za msingi, hawa watu tuwapuuze na tusiwasikilize katika ardhi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye!